Na wewe kuoana.
Mpaka sasa isee, katika series hii mambo yamezidi kuwa moto, lakini mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi katika series hii kama tunaweza kuona, lakini tumeweza kuona katika kipindi kilichopita hapo Dennis namna ambavyo wanaendelea kuteseka huku na kule, lakini akiwa na bibie Tina wakiendelea kupambana na Jahazi, lakini maelewano hakuna ndani, kila siku ni vurugu, yani wanaishi bila maelewano. Lakini kama tunaweza kuona pia Loveness naye mimba yake imezidi kukua kubwa na zoezi lao la kufunga ndoa linaendelea. Je, baada ya unatamani nini ambacho kiendelea au kitokee? Lakini je, unahisi baada ya Loveness kurudi kutokea kwa mama yake, maana mpaka sasa hivi amefunga safari kuelekea kwa mama yake kuweza kumuona, lakini Kevin naye anabaki akiendeleza miradi yake na shughuli zake na kampuni yake pia. Lakini tukirudi huku kwa Dennis, hali sio shwari, lakini pia akishirikiana na Tina, lakini tumeweza kuona pia maelewano ndani hayaeleweki, yaani wanaishi kwa kuviziana, yani huyu anatamani amvizie huyu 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 hivyo. Kwa hiyo ni changamoto mpaka sasa, hatuelewi nini cha kutokea. Lakini pia Dennis anaendelea kupambana kumtafuta Oti ili aweze kupata pesa au mali ambazo aliweza kudhulumu kutokea kwa Kelvin. So mpaka sasa Oti anaishi maisha ya kujificha ficha, hatuelewi mwisho wake utakuwaje. Lakini je, Dennis atapofanikiwa kumkamata Oti nini ambacho kitatokea? Lakini Oti mpaka sasa hana pesa zozote alizonazo, ni alishatapeliwa, hana pesa zozote na anaishi maisha magumu sana. Je, nini ambacho kitatokea? Lakini Dennis mategemeo yake au matumaini yake, kete ya mwisho ambayo anaitegemea ni kutokea kwa Oti. Je, unahisi atafanikiwa katika hilo? Atafanikiwa kumpata Oti? Je, akimpata itakuwaje na nini ambacho kitatokea? Na vipi kuhusu bidada ambaye alikuwa amezamilia kummaliza kabisa Dennis, akampatia chakula, alikuwa amemwekea sumu katika chakula kile. Lakini kutokana na yale maneno ambayo Dennis aliweza kumwambia kwamba baada ya kumpata Oti mambo yao yatakuwa vizuri, akajikuta bidada anamwambia aache kula kile chakula. Je, Dennis atapouliza kwa nini unanikatalia nisile hiki chakula, unahisi Tina atamwambia nini? Na baada ya hapo Dennis atafanya maamuzi gani? Kwa sababu kama mpaka bidada ameamua kufikia hatua hiyo ya kuhitaji kumpatia sumu, do aisee amefikia pakubwa. Lakini pia tunaona Oti naye rafiki yake naye ambaye alikuwa akiishi naye sehemu moja anaamua kumfukuza ili asiweze kupata matatizo, kwa sababu mpaka sasa ni watu wawili ambao waliopo ambao wana shida au ana kesi Oti ana Dennis, lakini pia kuna Kevin ambaye aliweza kumtapeli na mpaka sasa kwenye kampuni yake na kuweza kuuza hizo hisa, na mwisho wa siku wakaamua wakakimbia na pesa. So kwa sababu ya tamaa yake Oti anajikuta mpaka sasa anateseka, lakini huo ulikuwa ni ushawishi wa Dennis ambaye kwa sababu ya pesa na tamaa ya mali hivyo akamshawishi, na mwisho wa siku ndio kama unavyoona hapo. Hatujui nini ambacho kitafuata na ni maamuzi gani ambayo yatatokea baada ya hapo, lakini mpaka sasa Dennis anaendelea kutafakari na kusema lazima atamfuatilia bega kwa bega mpaka afanikiwe kumpata Oti ili aweze kumrudishia pesa zake ambazo alizokimbia nazo Oti. Mpaka sasa tukijaribu kuangalia maisha ya Oti sio poa. Maisha ya Oti mpaka sasa ni magumu, anaishi maisha magumu sana. Je, unahisi Dennis hizo pesa ambazo anafikiria kwamba jamaa anazo au Oti anazo, je, siku akigundua kwamba Oti hana hata thumuni au hana hata mia mbovu ambayo aliyobaki nayo, amebaki peke yake kama alivyo yeye, do sijui itakuwaje. Lakini tuendelee kufuatilia series hii ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi, tutaweza kuelewa zaidi na mambo mengi ambayo yanazidi kutokea humu ndani, usaliti, chuki na wivu na ukatili na vitu vya hapa na pale. Lakini ni series ambayo nimekuwa ni bomba sana, na kama tunaweza kuona kama ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kufuatilia series hii hapa ambayo mpaka sasa imezidi kubamba sana, tunaweza kuona mambo mengi ambayo lakini pia tukijaribu kuangalia kampuni ya Kevin this time iko shwari, lakini kinachofuata ni ndoa ya kati ya Kevin na Loveness. Je, unahisi ndoa hiyo itafanikiwa au itakuwaje? Au la, au Tina ataendelea kuleta vitimbwi vyake ili kuweza kuzuia ndoa hiyo isiweze kufanikiwa? Tuendelee kubaki pamoja na sisi katika chaneli yetu hii pendwa. Cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku, ili usiweze kupitwa na mambo mengi na makubwa ambayo yanazidi kutokea katika uwanja wa Bongo Movie, katika tamthilia zetu ambazo mpaka sasa kiukweli, kama tunaweza kuona katika series hii ambayo Kevin ameitengeneza katika mfumo ambao hakika.
Bongo yetu this time imefika mbali sana na mambo ni mazuri kiukweli, usipitwe na hii. Lakini cha msingi ambacho tumeweza kuona, Dennis amezuiliwa asile chakula kile. Yaani mpaka sasa tunajiuliza kwamba je, atapomuuliza kwamba ni nini ambacho, kwa nini amemkataza asile kile chakula, unahisi Tina atamjibu vipi au atamwambia nini? Kwa sababu kama tunavyomjua Tina, Tina ni mama fulani ambaye mama wa harakati, mama wa shughuli, tunavyomjua. So hatujui nini ambacho kitatokea, lakini je, Tina huyu ndio aliyobaki tumaini lake la mwisho, kwa sababu mpaka sasa Tina hana pa kushika. Kwa Kevin ameshaharibu, lakini pia amebaki na Dennis tu ndio mtu ambaye wanaweza akatembea pamoja na kushauriana na kuangalia nini wafanye ili kuweza kuendeleza maisha. Lakini mpaka sasa maisha ni magumu sana kwa Dennis. Mpaka sasa Tina mwenyewe haelewi na mwisho wao hatujui itakuwaje, lakini tuendelee kubaki nasi katika chaneli yetu. Mzozo umekuwa ni mkubwa sana, lakini pia Kevin na kampuni yake mambo yanazidi kuwa safi, wanaendelea kuenjoy, mambo yanazidi kuwa burudani. Hii ni Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ambao ni series bomba kabisa kutokea kwa Kevin. Cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya kuendelea kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuanza kupata video zetu, lakini pia tusubiri kesho ambapo itakwenda kutoka series hii au kipande kinachofuata baada ya kipande hichi. So endelea kubaki na sisi katika channel yetu hii, usisahau kusubscribe na ku like na kuachia comment yako hapo chini ili uweze kuanza kupata video zetu kila siku. Bwana, mambo yamezidi kuwa moto, mambo yamezidi kuwa bam. Je, unahisi Loveness ataporudi ndio ndoa itajiri kati ya yeye na Kevin? Sijui, lakini cha msingi tu tuendelee kuwa pamoja na sisi, lakini yajayo yanafurahisha katika series ambayo inafuata, katika kipande ambacho kinafuata mambo yanazidi kuwa moto, hakika hautoamini. Bwana, hii sio ya kukosa, usipitwe na hii. Cha msingi subscribe hapo chini, acha comment yako hapo chini, maoni, ushauri, ili kuweza kupata video nyingine. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Chao.